Mwanaume mmoja nchini Marekani aliyefahamika kwa jina la Brandon Durham mwenye umri wa miaka 43 ameuawa kwa kupigwa risasi na polisi huko Las Vegas baada ya kupiga simu polisi akiomba msaada huku akidai kuwa amevamiwa nyumbani kwake. Polisi Las Vegas wanasema baada ya kufika nyumbani walimkuta Durham asiye na shati aking'ang'aniana kisu na mwanamke aliyefunika uso, yaani ninja, ambaye baadaye alitambuliwa kuwa ni Alejandra Boudreaux mwenye umri wa miaka 31. Polisi aliyefahamika kwa jina la Bookman anasikika akipaza sauti, "Dondosha kisu, dondosha kisu," sekunde chache kabla ya kufyatua risasi iliyompata Durham na kisha kumfyatulia risasi tano zaidi. Wakili wa polisi huyo Alexander Bookman aliyempiga risasi Durham anasema mteja wake hakufanya uhalifu wa aina yoyote. Idara ya polisi ya Las Vegas inasema Bookman amepewa likizo ya kulipwa wakati wakifanya uchunguzi wa tukio hilo.